I avoided my family like plague. Unaniletea mkono hivi, nakwambia sisalimiangi watu. Yes, for my safety. Hujui ni nani anakuroganga ukienda kwenu. Even your grandmother anaweza kukuroga. He, cheza na watu. I went there peacefully, peacefully. I didn't disturb anybody. Guys, hata kama umekosana na family, kama kuna funeral, enda. Yes. Kifo inaweza pata anybody. When it comes to death, go and attend the funeral. Just conduct yourself like you do not belong as part of that family. And that is exactly what I did. Nilibeba maji yangu, nilibeba meko yangu, nilibeba chakula yangu, nilibeba mpaka chumvi, mpaka majani. I was born in that home. Yeah, and I have maintained my mother's house. Ni nyumba unaweza fungua, uingie, ulale. So I had a place to cook and I found the house was abandoned, hata kuna mtu anaifagia. Mauliktiga wamekunia kwa hiyo nyumba, nyumba inanuka. Just make sure ukirudi home you have a place ya kuingia, si ati unakaa chini ya mti. I have made sure that my mother's house is standing. Mamangu alikufa 26 years ago and her house is still maintained to date with my money. So nikitoka majuu kuna place ya kuingia. Bora tusiulizane swali na mtu, kila mtu afanye mambo yake. Nilienda kwetu na bado narudi huko, ni kwetu, huko ndio DNA yangu iko. I'm still going back there with the help of the police. Nobody will touch me. Alafu wajaka watakangi watu wana mind business zao. People want you to be part of their problem, which I will not be. Nimekataa. I have refused. Mtu anakuanza tu maneno, you are like, what do you want from me? Get the F out of here. Imagine umebebana na meko yako, suguria yako, majani yako, chumvi yako, and still mtu anataka somebody wants to guaruza you. How? Ndio uzuri ya kukuwa na pesa yako kidogo. Nilienda kwetu na bado narudi. Huko ni kwetu, huko ndio DNA yangu iko. I'm still going back there with the help of the police. Nobody will touch me. Alafu wajaka watakangi watu wana mind business zao. People want you to be part of their problem, which I will not be. Nimekataa. I have refused. Mtu anakuanza tu maneno, you are like, what do you want from me? Get the F out of here. Imagine umebebana na meko yako, suguria yako, majani yako, chumvi yako, and still mtu anataka somebody wants to guaruza you. How? Ndio uzuri ya kukuwa na pesa yako kidogo. Yes, because if you don't have, watakudhalilisha. Utawaomba maji ya kukunywa. Yes, hapo ndio maneno itaanzia. Utaanza kutukanwa. Umetoka wapi? They looked for that opportunity na hawakupata. Si mlisikia ule alikuwa akisema ati unanipiga picha. Mimi nakupiga picha, napeleka wapi picha? Nimekosa watu wa kupiga picha. And vile niliwa ignore, iliwauma. Usha ignore mtu mpaka inamuuma. Sa zile family inaitwa family, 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 kujeni, family, kujeni, family, family. Alafu unajua mimi niko popular. Nyako ameingia na niliingia in style, from Kisumu airport.
The whole crowd was like, "Huyo ndio Nyako, huyo ndio Nyako." They left the funeral and all the attention was on me. And me, I was at my mother's graveside. Niko na mama yangu, I can visit my mom's graveside and lie, cry, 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 alafu nirudi mali nimetoka. The only death that shook my life was my mom's death. Otherwise, kifo ya mtu yeyote ni kifo ya kawaida. Maybe mtoto yangu nimemzaa akufe, nitalia. Otherwise, the last tear I shed was my mother's funeral. Hizo zingine ni kifo za kawaida, hazinihusu. I can attend, yes. I am not attached to them. Thank you very much. Kama umewahi kupoteza mama, then you know what is death. Kuna kifo ya mtu inaweza kukushtua. Hata nani akwambie nani amekufa, utamwambia really, rest in peace, na unaendelea na maisha yako. Kwa na mimi kwetu, my extended family wakijaribu kujenga kwetu, na nimejenga hapo fence ya 1.3 million because of my parents. Nitaenda nichukue order, court order, na nitoe fence yote na niuze. Fence ni yangu na ni pesa ya TikTok na nitang'oa. Nipate mtu analima shamba juu nishamwekea fence. Saa hii nataka kufanya kazi Kenya. Hii Kenya kuna do. I want to do interior decoration. Eh? To millionaires who have money and don't know how to put up their nini, houses. That is a job offer I've been given. Sawa. I want to work here in Kenya. Hapa Kenya kuna pesa. Mtaniona hapa hapa. Jamani, nitakuwa naenda tu kutembea. Home sweet home, east or west. Wale walikuwa wanauliza nyumba umerent ya nini? Nyumba nimerent ya street children. That is my passion. That house is for street kids. Yenye hata maybe if I get 5 years, 6 years, 7 years children loitering around, I can house them. Hiyo nyumba ni ya street kids. It's dedicated to them. Guys, I was born to be a millionaire. Niko na aura to be a millionaire. I just need the right people in my life. Mimi niko na mkono ya pesa. Sikuzaliwa na pesa ya na nini ya umaskini. Kuna watu tu wako na nuks ya umaskini. Hivyo ndivyo umezaliwa. Me, I was born to be a millionaire. And I am born to die a millionaire. Bema, good morning. How is Germany? Huku kuna joto. It's hot. Hebu niwaonyeshe Bondo. Bondo is beautiful. Let me show you the surrounding. Oneni. This is Bondo. Unaona vile niko smart. Niko kwa balcony. Unaona vile kuko smart. No, no, no. I just don't want to catch cold. Hakuna baridi. It's very warm. Na nimesoma comment mahali ati fame yangu iliisha vile Brian Chira alikufa. What do I have to do with Brian Chira's death? Kwani mimi niliflying Germany nikaua Chira? Brian Chira died when I was in Germany. Na fame yangu imeisha aje? And everyone recognizes me everywhere I go in Kenya. Mpaka huko mashambani. Fame iliisha aje? Ati fame yangu iliisha. Na kama iliisha unatakaje? Kama fame iliisha mnatakaje? I'm not complaining.